County now, where maintaining order at the Likoni Ferry Channel remains a challenge to the multi-agency security team.
Our reporter Tobias Chanji with that story of thousands of Kenyans who cross the channel on the ferry every day.
This is the situation at the Likoni ferry crossing channel, shoving and running into each other. Full disregard of the social distancing rule has become the norm here, especially during peak hours. The peak hours are usually between 4 p.m. to 6:30 p.m. and 6 to 8 in the morning. Under the new rules, commuters are dropped off and ferried by public service vehicles more than a kilometer from the ferry. And within that kilometer, they have to keep distance from each other.
Nimekaa na kama lisaa hapa na sasa hapa kitambo, ukiangalia foleni hii kitambo nivuka hapa ni kitu kama saa 1 huko ikielekea, so maana niko nyuma sana huko.
Na tuko na familia huko natungojea, tumetoka kutafuta kitu kidogo tuwapeleke familia nyumbani, tutafika saa ngapi? Bibi watungoja, ona hizi simu hizi ni bibi waningoja huko, nipeleke kitu nyumbani. Na niko na bibi, niko na watoto. Hii hali itaendelea mpaka lini?
Aside from the social distancing, the large number of commuters has made it near impossible to wash hands. Only a handful of commuters are taking this precaution. But on a more personal level, commuters are employing all manners of defensive mechanism to minimize the risk of infection. The measures ranging from those wrapping their noses in newspapers to those using handkerchiefs. To maximize space for commuters, vehicles have been restricted in their utilization of the crossing and are only permitted to cross between 10 in the morning and 2 in the afternoon.
Watu wengine wavae gloves, watu wengine wavae mask, alafu ukiangalia hakuna ile mashine ya kupima watu kuangalia positive, negative. Sasa hii kitu inasaidia vipi? Inatusaidia vipi kama wakazi wa Kenya? Tunazidi kuongezea ugonjwa kama naongeza. Alafu hapa isitoshe kuna wengine ni waizi wanaibia wenzao, tumetoka kutafuta wengine pickpocket hapa kwa hii line tunaumia.
But most motorists remain ignorant of this time schedule.
Jamu nimekuja kutoka saa 9 mpaka sasa na haijulikani kama tutavuka saa ngapi, kwa sababu tunaona hali ya watu ni wengi sana. Tunaona hali ya Likoni imekuwa ngumu.
Nimeingia hapa saa 8 kutoka Kwale, nilikuwa nimebeba mzigo hapa, tukitarajia kwamba magari yanaanza kuvushwa feri saa ngapi? Saa 12, tukijua hivyo. Sasa hii tunaanza kuambiwa kwamba magari yatavushwa kwenda ng'ambo ingine.
Tunashukuru upande wa feri, watu wameanza kufuata maagizo, lakini nataka bado wafuate zaidi, kwa sababu bado kuna matatizo katika sehemu za kusubiri kuabiri feri.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.